Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mwamba, MwambaFix, ndugu yenu kabisa. Nichukue fursa hii kutoa maelezo ya ukimya wangu wa takriban siku 3 au 4 hivi. Niombe radhi kwa sababu nilikaa kimya kwa siku 3 4, kimya ambacho kilisababishwa na mtihani niliopata. Nilipata mtihani wa kuondokewa na mzee wangu. Namwombea kwa Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini amsamehe madhambi yake. Kwa hiyo hilo lilisababisha ukimya na mkaona tukawa kimya kidogo kwa siku 4 3, lakini kwa sasa alhamdulillah msiba tumeumaliza na kila kitu kimekwisha. Tumerudi kwenye majukumu ya kawaida. Kwa hiyo tunaendelea na tutaendelea na simulizi zote mbili, kwa bibi na kwa mjomba. Moja kwa moja nikajua aliyemuua mkaguzi msaidizi wa polisi Mbwinu kwa vyovyote ndiye aliyefanya mauaji yale ya kwa mjomba. Watu wakawa wamezingira ule mwili wa Mbwinu pale chini, huku kila mmoja akisema lake. Baada ya muda mfupi gari ya polisi ikafika. Wakaanza kupima pima na kuangalia mazingira, kisha wakaupakia mwili wa Mbwinu kwenye gari. Halafu wakaanza kuhoji watu. Wakamhoji mlinzi, wakamhoji meneja wa kile kiwanda, kisha wakaomba namba za simu za mmiliki wa kile kiwanda cha mikate. Baada ya hapo wakaondoka na gari yao. Watu wakatawanyika. Mimi nikachukua notebook yangu nikafungua. Nilipofungua nikaandika kifo cha Assistant Inspector Mbwinu, afisa upelelezi aliyekabidhiwa jalada la kesi ya mauaji ya mjomba na familia yake. Nikaandika tarehe ya kifo, nikaandika muda na eneo. Baada ya kumaliza nikasubiri watu wakatawanyika vizuri, kisha nikapiga hatua nikamsogelea mlinzi wa ile bakery ya mikate. Nikajitambulisha kwa mlinzi kwa kumuonyesha kitambulisho, kisha nikaomba anieleze chochote anachojua kuhusu tukio lile la mauaji lililotokea pale getini kwao. Yule mlinzi akaniambia yeye alikuwa amekaa kwenye eneo lake la lindo, na ghafla akasikia mlio wa pikipiki. Akageuza shingo kuangalia, akaona mtu akiwa yupo karibu kabisa na geti la kuingilia pale bakery. Kisha akasikia milio ya risasi. Kuhamaki akamuona yule mtu ameanguka chini. Ile pikipiki ikaondoka. Nikamuuliza yule mlinzi, wewe kama mlinzi, baada ya kushuhudia hicho ulichoshuhudia, kuna hatua gani ya kiulinzi uliichukua? Yule mlinzi akasema kulingana na mazingira yalivyokuwa, ilikuwa ni ngumu sana kwangu kuwashambulia kwa risasi wale wauaji, na badala yake niliwekeza nguvu kubwa katika kuangalia vitu ambavyo vinaweza kusaidia kuwajua wale wauaji. Mimi kwa shauku nikamuuliza yule mlinzi, kama vitu gani? Yule mlinzi akaniambia, nilifanikiwa kuona pete ya fuvu imevaliwa na yule aliyekuwa ameshika bastola kumfyatulia risasi yule mtu aliyekuwa anataka kuingia hapa getini. Lakini nilifanikiwa kuona ndevu zilizowekwa bleach zilizokuwa zimechomoza kwenye mask aliyokuwa ameivaa dereva aliyekuwa anaendesha ile pikipiki. Nikamuuliza pikipiki ilikuwa haina plate number? Akaniambia hapana, ilikuwa ni pikipiki aina ya XLR yenye rangi nyeupe na nyekundu ambayo ni fupi, kiti cha kukalia abiria ni kidogo sana. Nikamuuliza yule mlinzi, Kuna taarifa nyingine yoyote zaidi ya hii? Mlinzi akasema hapana. Nikamuuliza mlinzi, ni nani anayehusika na oda za mikate za kila siku hapa kiwandani? Yule mlinzi akaniambia hilo ni jukumu ambalo lipo chini ya meneja wa kiwanda. Yeye ndiye anayeshughulikia oda zote za mikate hapa kiwandani. Nikamuuliza yupo? Yule mlinzi akaniambia ndiyo yupo, yupo ofisini kwake. Nikamwambia naweza kumuona? Mlinzi akaniambia labda nimuulize. Nikamwambia hapana, ukimuuliza anaweza akasita kutoa ushirikiano. Acha tu niende moja kwa moja, kama hatakuwa tayari ataniambia. Mlinzi akaniambia kwa hili tukio lililotokea naomba tu nimuulize kwanza. Nikamwambia sawa. Mlinzi akapiga hatua akaingia ndani. Baada ya sekunde kadhaa nikamuona mlinzi anatoka akiwa na mtu mmoja mwenye asili ya Kiasia kama shombe shombe. Walipotoka moja kwa moja akanifuata na kuniuliza nikusaidie nini? Nikatoa kitambulisho changu nikajitambulisha, halafu nikamwambia kuna mambo kadhaa naomba kujua kuhusu matukio mawili makubwa ya mauaji yaliyotokea yanayohusisha kiwanda chenu kimazingira. Akaniuliza kwa ukali, unataka kujua nini? Unataka kujua ili iweje? Unataka ufanye nini? Nikamwambia nataka kuliripoti hili tukio. Nahofia kama nitaandika tamluf bila kutoa ufafanuzi na maelezo ya kutosha, wateja wenu wanaweza kuhisi mnahusika moja kwa moja kwenye matukio haya mawili. Sasa kwa mujibu wa maadili ya uandishi, inatakiwa kuandika kitu ambacho una uhakika na kimebalance pande zote mbili. Kila pande imeeleza kuhusu upande wake inavyostahili. Baada ya kumweleza yule meneja vile, akawa mpole. Akaniambia karibu ofisini tukazungumze vizuri. Basi tukapiga hatua, yeye akiwa mbele, mimi nikiwa nyuma. Tukapiga hatua tukaingia ofisini kwake. Kufika akanikaribisha, akaniambia unahitaji kufahamu nini? Mimi nikaanza na kifo cha Mbwinu. Nikamuuliza mlikuwa mnafahamiana vipi na Mbwinu? Meneja akaniambia alinipigia simu na kujitambulisha kama afisa wa jeshi la polisi na kuniambia kuwa anaomba kuja kwa ajili ya mahojiano na mimi na baadhi ya watu hapa kiwandani kuhusu tukio la mmoja kati ya wateja wetu aliyefariki kwa kuuawa, yeye na familia yake. Nikamuuliza alikueleza muda atakaofika hapa kiwandani? Meneja akaniambia ndiyo, alinieleza. Nikamuuliza na ndio muda huo huo aliyofika? Meneja akaniambia hapana, alichelewa nusu saa zaidi. Nikamuuliza huwa mnatakiwa kumshushia mzee Salu mikate kila siku alfajiri nyumbani kwake. Siku ya tukio la mauaji yake, mbona hamkumpelekea mikate? Yule meneja akasema tuliarifiwa kuwa tusipeleke mikate. Kwa shauku nikamuuliza na nani? Akaniambia na marehemu mwenyewe. Nikamuuliza alikueleza sababu ya kusitisha asipelekewe mikate siku ile? Meneja akaniambia ndiyo. Aliniambia amepata mgeni ambaye anatarajia kwenda naye sehemu asubuhi na mapema sana, yeye na familia yake yote. Hivyo pale nyumbani hapatokuwa na mtu. Nikamuuliza, ukiulizwa ushahidi wa kisayansi katika hili unalonieleza unao? Meneja akasema ndiyo, simu inaonyesha muda aliyonipigia ilikuwa ni jana saa 11 jioni. Alinipigia kwa simu yake na kuniambia hayo niliyokuambia. Nikamwambia okay, sawa. Kwa uhusiano wako na mzee Salu na kwa jinsi mnavyofahamiana, ukiambiwa unamshuku nani anaweza kuwa ndiye aliyetekeleza mauaji yake, unaweza kumshuku mtu yoyote? Yule meneja akaniambia ndio. Mimi kwa shauku nikamuuliza, unamshuku nani? Yule meneja akaniambia namshuku huyo mgeni wake ambaye aliniambia kuwa watatoka naye asubuhi na mapema, na ninamshuku sababu ndiyo mtu pekee ambaye mpaka sasa hajulikani alipo. Nikamuuliza, una uhakika kama huyo mgeni alikuja? Meneja akaniambia sina uhakika, lakini nashuku. Nikamwambia meneja, asante sana kwa ushirikiano na nikutakie siku njema. Meneja akanishukuru pia na kuniambia anaomba niandike bila kuihusisha Tamuluf kwenye matukio yale ya mauaji. Nikamwambia haina shida, na ndio maana nilihitaji kusikiliza kutoka kwao pia. Basi nikatoka kutaka kuondoka, nikamwaga yule meneja. Nilipofika pale kwa mlinzi, nikamwaga yule mlinzi, kisha nikapiga hatua, nikatoka nje ya geti na kutaka kuondoka. Hatua kama 4 hivi, nikasikia sauti ya mtu akiita, mwandishi, bro, kaka. Nikashtuka, nikajiuliza ni nani huyo anayenijua kama mimi ni mwandishi wa habari. Nikageuka kuangalia. Kuangalia alikuwa ni mtu ambaye simjui. Nikasimama. Yule mtu akanisogelea, akanisalimia, nikamuitikia. Akaniambia, kaka, mimi naitwa Lipo, ni dereva wa gari ya mikate inayoshusha mikate nyumbani kwa mzee Salu kila siku. Nilikuwa nina shida na wewe, lakini nahisi hapa sio sehemu salama ya kuzungumza. Naomba unisaidie mawasiliano yako. Naomba unisaidie mawasiliano yako, nitakupigia. Basi nikampa yule jamaa namba yangu ya simu, halafu nikachukua ya kwake, kisha nikaondoka. Nikatafuta bodaboda nikachukua, nikarudi kule kwenye nyumba ya wageni nilipofikia. Nilikuwa nimechoka, sio kwa kazi kubwa sana niliyoifanya, lakini kwa mazingira ya lile tukio la mauaji ya mjomba na familia yake. Nikajiambia Mbwinu ambaye alikuwa ndio mpelelezi aliyekabidhiwa faili ameuliwa. Meneja ananiambia mjomba ndiye aliyempigia simu na kuahirisha oda ya mikate. Nikajiambia bodaboda alinieleza kuhusu mjomba kutembea na mke wa mtu. Nikafungua notebook yangu nikaandika swala la mjomba kuwa na mahusiano na mke wa mtu, kisha nikaweka alama ya kuuliza mke wa nani? Nilipomaliza tu kuandika, simu yangu ikaita. Kuiangalia ilikuwa ni namba ya yule jamaa aliyejitambulisha kwangu kama dereva wa gari ya Tamuluf inayoshusha mikate nyumbani kwa mjomba kila siku alfajiri.
Haraka nikaipokea ile simu, nikaweka sikioni. Jamaa akaniambia, mwandishi. Nikamwambia ndio bwana Lipu. Akaniambia nimeambiwa na mlinzi kuwa unaandika habari za kiuchunguzi kuhusu mauaji ya mzee Salu. Nikamwambia ndio, wewe pia ni mtu muhimu sana kwenye andiko langu. Kama una chochote unachohisi kinaweza kusaidia kupata andiko zuri, tafadhali karibu na kusikiliza. Yule dereva akaniambia, nahisi wewe unaweza kuwa mtu salama kukueleza hiki ninachotaka kukueleza. Nikamwambia karibu. Bwana Lipo akaniambia, meneja alinieleza kuwa alipokea simu kutoka kwa mzee Salu kuwa asipelekewe mikate siku ile ya tukio. Lakini mimi na mzee Salu tulikuwa na biashara nyingine nje ya mikate. Nilikuwa kila ninaposhusha mikate nachukua ugoro na kuupeleka katika soko la Unuba ambalo ni soko la kila siku ya Ijumaa kama ya jana, ambalo mimi hupeleka mikate pia kwenye hilo soko. Kwa hiyo asubuhi nilipopewa taarifa na meneja kuwa mzee Salu amesema asipelekewe mikate, nilishangaa sana, sababu mpaka nalala usiku mazungumzo yangu na mzee Salu yalikuwa ni nikipeleka mikate nitachukua ugoro kama kawaida yetu ili niupeleke kwenye soko la Unuba. Na alinieleza kuhusu mgeni pale nyumbani kwake ambaye ni mtoto wa dada yake. Wakati nazungumza naye mara ya mwisho aliniambia ndio ametoka kumpokea huyo mgeni. Ilikuwa usiku wa saa 4. Sasa baada ya meneja kunieleza vile, mimi nilipata hofu kidogo na nilipita pale nyumbani kwa mzee Salu kwa ajili ya kufuata ugoro kama kawaida. Nilipofika pale nyumbani niligonga sana bila kufunguliwa mlango. Niligonga mno, lakini mlango haukufunguliwa. Kila nilipopiga simu ya mzee Salu niliambiwa haipatikani. Basi nikajua pengine mzee ametoka, au kama alivyotoa taarifa kwa meneja basi ni jambo la kweli. Mimi nikaondoka nikaendelea na shughuli zangu. Baadaye ndio nikaja kupata taarifa ya tukio kuwa mzee na familia yake wameuawa. Nikamuuliza yule dereva, kwa hiyo unadhani ni nani atakuwa anahusika na mauaji haya? Yule dereva akaniambia, mimi kwa jinsi mazingira yalivyo, nadhani huyo mtoto wa dada yake mzee Salu ndiye atakuwa anahusika, kwa sababu ndiyo mtu pekee ambaye mpaka sasa hajulikani alipo na hakuonekana tena. Wakati mzee Salu nilipokuwa nazungumza naye aliniambia kuwa ndio ametoka kumpokea, wamerudi nyumbani, na ilikuwa ni saa 4 usiku. Nikamwambia yule dereva, sawa, nashukuru kwa taarifa. Akaniambia sawa, naomba lifanyie kazi hilo jambo. Sikuweza kulitolea taarifa polisi kwa sababu naogopa nitatakiwa nikalizungumze mpaka mahakamani. Sasa nahofia, sijui huyo aliyemuua mzee Salu na familia yake ni mtu gani, ana nguvu kiasi gani, na atakapoona nimetoa ushahidi huu atanichukuliaje? Nikamwambia sawa, kisha nikamshukuru.
Alafu nikakata simu. Nilipokata simu nikajiambia, mbona hawa watu wa Tamuluf wote shauku yao ipo kwangu? Nikajiambia, lakini kutokana na mazingira ni lazima wanishuku mimi. Nikajiambia hapa natakiwa kwa namna yoyote ile nihakikishe sijitambulishi kama mpwa wa mzee Salu. Nikajiambia, lakini muuaji ananijua na aliniacha, hakuniua. Pengine alifanya hivyo ili aniangushie jumba bovu kuwa mimi ndiye niliyetekeleza mauaji. Basi nikawa nipo kimya tu. Nikachukua notebook, nikafungua, nikaandika suspect mpwa wa mzee Salu. Kisha nikafunga ile notebook. Nikajiambia, muuaji alijuaje kama Assistant Inspector Mbwinu anaenda pale bakery? Nikafungua tena notebook yangu, nikaandika Assistant Inspector Mbwinu, kisha nikaandika suspect manager Tamuluf au polisi wenzie. Nikajiambia hawa suspect wa mauaji ya Mbwinu ndio suspect wakuu wa mauaji ya mjomba na familia yake. Nikajiambia kwa jinsi mambo yanavyokwenda nitamjua tu aliyetekeleza mauaji ya mjomba na familia yake, lakini natakiwa kuwa makini sana asije akawa alikusudia kuniangushia jumba bovu. Basi nikajiambia ngoja nijipumzishe kidogo, halafu nitakapoamka nirudi kwenye kijiwe cha bodaboda nikamtafute yule bodaboda wa mchana aliyenipeleka Tamuluf, nikazungumze naye zaidi, nimchimbe kuhusu huyo mwanamke, mke wa mtu ambaye mjomba alikuwa na mahusiano naye, ili niweze kujua ni mke wa nani. Nikijua hilo, naweza kufungua upande mwingine wa kiuchunguzi ambao utanipeleka kuweza kumjua muuaji wa mjomba na familia yake. Nikajiambia nina kila sababu ya kulifuatilia hili jambo, ili hata kama muuaji amepanga kuniangushia jumba bovu, iwe ni rahisi kujua na kukwepa. Wakati najiambia vile, nikasikia mlango wa chumba unagongwa. Kwa mshtuko nikauliza nani? Nikasikia sauti ya kike ikisema, mimi, dada wa mapokezi. Nikajiuliza anataka nini huyu dada? Basi nikainuka nikapiga hatua, nikaenda kufungua mlango. Kufungua, nikamuona yule dada wa mapokezi akiwa amesimama pale nje ya mlango, yeye na wanaume wawili. Kwa mshangao nikawa nawaangalia wale wanaume, huku moyoni nikijiuliza hawa ni kina nani? Wakati nawaangalia nikashtuka kumuona mmoja kati ya wale wanaume ana bleach kwenye ndevu zake. Haraka nikaangalia kwenye vidole vya mikono vya yule mwingine. Kuangalia nikaona ana pete ya fuvu kwenye kidole chake cha kati cha mkono wa kulia. Nikajiambia kwa mujibu wa mlinzi wa Tamuluf, hawa ndio waliomuua Mbwinu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.